Naam, nimeweza kusogezea hasara tano za kukata ugwadu au nyege zinapokuja mwilini kwako. Kuna athara au kuna madhara ambayo unaweza kuyapata pale unapokuwa unapata hisia au nyege ukawa unazikata. Haya ndio madhara matano ambayo yanaweza ikakukumba kama utakuwa unakata hisia. Jambo la kwanza, kukosa hisia za kufanya mapenzi na mwanaume. Hii ni athari ya kwanza kabisa, kwamba kama unapokuwa unapata nyege alafu unazikata, ni kwamba athari ya kwanza ni kukosa hisia za kufanya mapenzi na mwanaume. Na pia athari ya pili, kukosa hisia za kufanya na mapenzi na mwanamke. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke, kama mtakuwa au kama utakuwa na tabia ya kukata hisia kila zinapokuja, ni kwamba mwanaume atakosa kufanya mapenzi na mwanamke na mwanamke atakosa kufanya mapenzi na mwanaume kama mtakuwa mnakata hisia. Na pia namba tatu au athari nyingine au madhara mengine ni kupata maumivu kila unapokuwa unafanya mapenzi. Hili linahusu mwanamke. Yaani kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanaume ni kwamba lazima utakuwa unapata maumivu kwa sababu ya kukata hisia kila zinapokuwa zinakuja. Kwa hiyo ni athari mojawapo ambayo unaweza kuipata kwa wewe mwanamke. Na pia athari nyingine ya nne ni kutopata raha kila unapokuwa unafanya mapenzi. Haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Kwa hiyo kama una tabia ya kukata hisia kila zinapokuja, ni kwamba hii pia ni mojawapo ya athari au ni mojawapo ya hasara ambayo unaweza kuipata, kwamba utakuwa upati raha kila unapokuwa unafanya mapenzi. Yaani unaona kama unafanya kazi badala ya kupata raha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya athari au ni mojawapo ya madhara ambayo unaweza kuyapata kama utakuwa unakata hisia kila zinapokuwa zinakuja. Na pia hasara nyingine, kuhusu kusumbuliwa na mtu unapokuwa unafanya mapenzi. Haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Hii pia ni athari mojawapo ambayo unaweza kuipata kama utakuwa unakata nyege kila zinapokuwa zinakuja. Haya mambo huwakumba watu ambao wakipata nyege wanazikaushia na kujifanya wao ni watu ambao wametoroka mbinguni, ili hali nyege hazikuepeki hata kidogo. Pata chombezo ya shangingi inauza shilingi 2500. Ni cheki WhatsApp 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kuweza kujifunza. Lakini kama unahitaji ushauri, unaweza kunicheki WhatsApp, nitaweza kukupa ushauri na kutazama video za kutombana ili uweze kujifunza zaidi namna gani ya kuweza kufanya mapenzi au staili gani ambazo zinafaa mwanamke au mwanaume.